Kati hapa Gigy Money alinukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba yeye alishawahigi kudate na Alikiba, lakini pia kuna interview yake nyingine ilitrend akisema kwamba alidate na Alikiba na Abdukiba. Sasa Alikiba alimind sana Gigy na kumpa onyo na kumwambia kwamba hataki kusikia anazungumza hayo maneno tena. Sasa limeibuka sakata lingine bwana la mwanadada ambaye anaishi zake Barcelona huko Mbongo, lakini ameamua kuishi katika nchi za huko ughaibuni, ambapo analalamika sasa hivi pia kwamba Alikiba amemuumiza moyo wake. Sasa tutamsikiza A to Z huyo dada, na sizungumzii Nifa hapa, mkumbuke, kwa sababu kumetokea pia na skendo za hapa na pale kuhusiana na Nifa na Alikiba. So mpaka hapa tunazungumzia wanawake wanne akiwemo na Amina ambaye ni mke halali wa kaka yetu Alikiba. Hizi skendo imekuwaje kwani jamani? Mbona bwana, mbona kaka yetu ni mpole tu? Hawa nao tena wametoka wapi? Anyway, acha tuende tukamsikize huyu mwanadada alafu turudi tuendelee kufanya uchambuzi wetu.
Yeah. The news at the time ilikuwa kwamba he was divorced. That was the news. Na kwamba aliachana na mke wake. Kwenye kunitafuta tafuta all of these things, kwenye kuongea naye akasema yes, I am single, all of these things. Na akatumia again hizo njia za we can do a song together. Yani kwa kifupi aliniahidi a lot of things. Mimi nilienda naye, nilienda kwake kupata ushauri, nilienda kwake kupata guidance in the form of in entertainment basically, kwa sababu yeye he's a very big entertainer.
He is. He's a good entertainer.
He's a very big entertainer. Yeye
Yani he's very talented kiukweli.
Akatumia hiyo nafasi instead to take advantage, get what he wanted and then leave. Nikaenda Barcelona, kwenye kwenda yes.
Kwa muda gani?
Kwenda Barcelona, still alikuwa na keep in touch with me, all of those things, trying to get to closer to me, all of that stuff. Nilivyorudi sasa, the news at the time ilikuwa kwamba he was divorced. That was the news. Na kwamba aliachana na mke wake. Kwenye kunitafuta tafuta nilikuwa naye kuanzia last year October mpaka this year February. So I'm continuing the story now.
Okay.
So kwenye kuingia kwenye mahusiano naye, aliniahidi certain things as a man, lakini pia kwenye kazi zangu, kwa sababu alijua kwamba mimi ninapenda sana entertainment, all of these things. Lakini mwisho wa siku akaja ku basically just not do anything. This is before nilijua kwamba he's still married. This is before nilijua kwamba ana ma girlfriends hapa na pale, nini, all these things. Najua mimi I'm fresh from Barcelona, where I don't really know that much about everybody's private lives. Na yeye mwenyewe ni mtu ambaye maisha yake halisi anaweka siri. It's very, yeah, he's a very private person.
He's private person. Sana sana.
Exactly, yeah. So kwenye eventually kutokana na yeye kutokufanya his part nikamwacha. Kwenye kumwacha, tuliingia kwenye mahusiano. Kwenye kumwacha, akajaribu ku like get back na mimi. Then kwenye hiyo kuni get back na mimi akaniweka kwenye video ya Nakuja, hiyo ya Tommy Flavour.
Nimeona
A lot of things amefanya, kuwatuma watu kuni like kufollow me, you get what I'm saying? Yani kunipa updates on where I am. A lot of things amefanya. Yani kuwatuma wachawa zake, all of those things. Sasa ilifika a point where I was getting so fed up na being harassed naye, to the point where nilimconfront. Jana mlisema kwa nini usiende one on one. Sometimes one on one it does not work. Sometimes lazima umake these things public. Nilienda one on one nikamwambia, you're harassing me. You're trying to stop my bag essentially. You're trying to dictate my life. Mimi na wewe tuliachana a while ago. Yani it wasn't really a while ago, lakini tuliachana. Kwa nini bado unaendelea kufanya all these things? Kwenye kumwacha, akajaribu ku like get back na mimi. Then kwenye hiyo kuni get back na mimi akaniweka kwenye video ya Nakuja hiyo, and we got into a very very heated argument. A very heated argument which iliisha na mimi kusema, sikiliza, if you don't leave me alone, I'm going to expose you. I'm not just going to expose what happened between mimi na wewe. I'm going to expose everything else that I know about you. I don't need to say everything else that there is about him, because I'm sure you've heard from people kama, Gigy Money, all of these things, people who are saying a lot of things. I don't need to go into so much detail about him and his life. And so kwenye hiyo kuniomba msamaha, kaniomba msamaha, kaniomba msamaha, kaniomba msamaha, tukarudiana. Kwenye kurudiana, this was in February. Shortly after again akanizingua because again Alitakiwa niweke kwenye video ya Mahaba and then tulitakiwa kufanya a song together, right? And then pia kwenye mambo za hela nini, I think you complained pia kwamba he's cheap, so there was that as well. And we got into a very, so nikamwacha. Kwenye kumwacha, with time ndo hivyo nikaja kusikia kuhusu huyu, nikaja kusikia kuhusu yule, na nikaja kupata the biggest bombshell of all, which is that he was still legally married. To me it's like, hiyo imeshaisha, imeshapita. But why unatumia nafasi yako ku take advantage ya wanawake? Alafu that's not even all. Kwenye hiyo ku take advantage ya wanawake, kuna niliambiwa by him kwamba I'm a whore. Niliambiwa by him I'm a bitch. Niliambiwa by him I'm not gonna make it in this industry. Aliniambia a lot of things. I really cannot, yani when I think about everything that I went through, I literally, my heart it's crushed.
Pole.
It's literally crushed. I've had to go to therapy.
Really?
Yes.
Pole.
So
Pole.
Umemsikia Gigy Money ametajwa hapo eh?
Pole, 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 usilie.
Tunakuja.
I've had to, when I said in my story kwamba nimeumia and I'm in a healing journey, it really is not a joke. Kwa sababu kuambiwa by somebody who ulim idolize that you are nothing, kwamba I'm going to send people after you, kwamba sijui I'm going to sambaza your pictures, kwamba sijui I'm going to make sure, this, this and that, all of these things, you'll never make it, nini, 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 all of these things.
Sio kwamba alisema kwa sababu ya wivu labda.
It's possible, lakini I cannot speak kwa upande wake kwa sababu I'm not his brain.
Kwa sababu kwenye relationships hizo vitu viko kawaida tu. Mostly when people argue Tanzania, mtu mpenzi wake anaweza akasema chochote. It's all about relationships and that.
Oh mama lego, staki niendelee, nipe vya wepesi. The feeling so nice.
So huyo ndio mrembo wetu, na video hii anaonekana akiwa na mtu mzima Alikiba po ametoa na ushahidi kabisa. Yes, hataki mambo ya kuja kuambiwa baadaye kwamba oh akataliwe. Ushahidi wapo ameutoa. Mmemsikia pale amemtaja Gigy Money. Sasa Gigy amecomment katika hii posti baada ya kutajwa. Amesema mpaka waseme, yaani mpaka waseme, si nilisema mimi? So kwa Gigy Money hapa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye amezungumza vitu ambavyo ni correct na kuweza Alikiba kuweza kumcrush kipindi kile na kumwambia hataki kumwongelea, design kama alimzingua tu, lakini ukweli ndio yeye ambao aliusema. So guys, it is what it is. Sina la ziada, bye bye.